Ujumbe wangu kwa hakimu uliyeshikilia au unayeendesha kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni kwamba alilalamika kwamba kuna mtu ameua mtoto wake, lakini kwa sababu mtu aliyelalamikiwa ni mtu mwenye cheo, mwisho wa siku kesi ikamgeukia yeye mwenyewe kwamba anatoa taarifa za uongo, licha ya aliyetajwa au kutumiwa hajakanusha mahali popote kwamba hizi ni taarifa za uongo. Ushauri wangu kwako, unao utashi, unayo akili kabisa iliyotoka kwa Mungu, unayo elimu uliyosomea mpaka umefika hapo, umetumia akili uliotoka nayo kwa Mungu, lakini pia umeongezewa elimu iliyotoka kwa wazungu katika vitabu mpaka ukapata vyeti, lakini pia unao utashi. Utashi ni kama uungu fulani ambao Mungu ametupa. Kila mwanadamu ana asili ya Mungu, kwa hiyo ana kipande fulani cha uungu. Ule utashi una uwezo wa kupambania mambo, lakini pia unao ufahamu wako binafsi, wewe kama wewe, kwa utashi wako una uwezo wa kutambua kati ya maelezo haya na haya nani mwenye kosa. Huo kila mtu anao, hata tu bila kutumia vyeti ulivyosomea shuleni, unaweza kutumia utashi tu wa kawaida, akili tu ya kawaida ambayo Mungu alikupa nayo, unaweza kupambanua kwamba katika hapa na hapa huyu ameonewa, huyu ametendewa haki, huyu ameonewa, huyu ameibiwa haki yake, ukafanya maamuzi katika hukumu ya haki na ya kweli. Ushauri wangu kwako ni hivyo kwamba Mungu akuongoze na kusaidia. Jua kwamba sasa umeshika mpini, hukumu ya Mbarikiwa, afungwe gerezani, apigwe faini, ashinde kesi, babangu ana makuu. Lakini una uwezo pia kusema huyu hata kama haki yake ni kweli ameonewa, ila mimi nikaamua kufunga gerezani. Hiyo mamlaka unayo, ila mimi nakukumbusha, baada ya maisha haya, huyo uliyemshikia mpini, yeye ameshika kwenye makali. Baada ya maisha haya tutakutana kwa hakimu mkuu atakayeshika mpini, alafu wewe ukashika kwenye makali. Naomba nisome maneno kidogo hapa. Warumi sura 2 mstari wa kwanza. Kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuye mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu ya wafanyayo hayo. Wewe binadamu wahukumuye wale wafanyayo hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Biblia inasema wewe mwanadamu naye hukumu dhidi ya mtu mwingine, ikiwa na wewe unatenda hayo hayo, je, wadhani kwamba unajiepusha na hukumu ya Mungu? Kwa maana yupo Mungu anayehukumu katika haki na kweli. Namaanisha nini? Huenda hakimu utakayesimamia kesi ya Mbarikiwa, na wewe si mtakatifu, ni mengi unafanya yaliyo ya dhuluma, ni mengi unafanya yasiyo haki, lakini kwa neno la Mungu natushauri kwamba ikiwa wewe ni mtu unamhukumu mtu mwingine, jaribu kutoa hukumu itakayokuwa ya haki na ya kweli, kwa maana Mungu ndo mwanzilishi wa hukumu. Nasi tunaamini unaweza ukatoa hukumu ya haki kama Mungu atakuwa amekuongoza. Kama utakubali kuwa chini ya mwongozo ya Mungu, utatoa hukumu ya kweli. Mambo ya Walawi sura 19 na ule mstari wa 15. Msitende yasiyo haki katika hukumu, msimpendelee mtu maskini wala kumstai mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Biblia inasema usitende yasiyo haki mbele ya jirani yako. Usimhukumu mtu maskini kwa kumpendelea mtu mwenye nguvu. Maana yake nini? Huenda walioleta hizo kesi hapo mahakamani ni watu wenye nguvu kuliko wewe hakimu, au wenye maslahi na kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile huenda ni wenye nguvu kuliko wewe, huenda ndo waliokuajiri. Lakini Biblia inasema usitende hukumu kwa kumwonea mtu mwingine, usitende hukumu kwa kumpendelea mtu maskini kwa sababu ya mtu usimpendelee tajiri kwa sababu yeye ana nguvu, kwa sababu ana mamlaka fulani, kwa sababu ana nguvu kuliko wewe. Badala yake toeni hukumu ya haki. Lakini pia Biblia inasema haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Kinachoweza kufanya taifa liwe katika amani, taifa liwe katika uwepo wa Mungu, taifa liwe katika mazingira ya amani na furaha ni haki. Haki inapatikana wapi? Mahakama na sheria zipo kwa ajili ya kutoa haki, kupima malalamiko ya mtu, kupima mashtaka watu ambao wameshtakiana. Mahakama itoe haki, lakini kwa sababu ya fedha, vyeo, umaarufu, majina, ukuu wa watu, vyeo walivyonavyo vinapelekea watu kupotoshwa haki zao. Mi niombe tu hakimu ulioshikilia kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile, Mungu akuongoze, utoe hukumu ya kweli, usimpendelee mtu.
Kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya mamlaka, kwa sababu ya chama, kwa sababu walio nyuma yake ni watu wakubwa kiasi gani. Hapana, hapana, hapana. Jaribu kutoa hukumu ya haki. Mwenye haki mpe haki yake, aliyeonewa mpe haki yake, anayestahili haki mpe haki yake, anayestahili hukumu mpe hukumu yake. Simaanishi mpendelee Mbarikiwa, hapana. Unao utashi, unao akili, una elimu pia. Katika utashi wako, katika akili zako, katika elimu pia uliyosomea, ujuzi ulionao, una uwezo wa kujua huyu ni mwenye haki, huyu ameonewa. Basi amua kwa haki, usipindishe haki kwa sababu ya nafasi ulionayo. Baada ya kumshikia Mbarikiwa mpini, baada ya maisha haya utakuja ushikiwe mpini na Mungu ahukumuye pasipo na upendeleo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, nikutakie kazi njema ndugu mheshimiwa hakimu utakayeongoza hukumu ya Mbarikiwa Mwakipesile tarehe 30 ndani ya mwezi wa 7. Neema ya Kristo ikuongoze na ikufunike. Amen.